Mapenzi ni kitu cha ajabu sana, kwani huweza kuwapeleka watu kufanya vitu ambavyo huwezi kudhania. Wakati mwingine mtu uliye naye anaweza kuwa ndio muuaji wako hapo baadaye, kwani tumeshasikia matukio mengi sana kuhusu wanawake na waume kuuawa na wenza wao. Lakini Bwana Isaya, au tuseme Isaya kwa Kiswahili, alibahatika kupona kwenye kifo, kwani mke wake kipenzi ndiye aliyeandaa mpango wa mumewe kuuawa. Matukio kama haya yametokea sana, lakini tukio hili lilikuwa la kipekee, kwani mkewe huyo ni askari polisi, lakini pia mpango mzima wa kumuua uliharibika baada ya mchepuko aliyetakiwa kuwatafuta wauaji kwenda kuripoti FBI. Inadaiwa kuwa Isaya na mkewe Vareli Sinsanelli walikuwa na migogoro kwa muda fulani katika ndoa yao tangu mwaka 2019 na wakawa wakitaka kuachana kwa talaka, lakini mkewe huyo akaingiwa na tamaa, kwani alijua lazima kila walichonacho watagawanya, hivyo akaamua kutafuta njia mbadala. Wakati hayo yakiendelea, tayari alikuwa na mchepuko aitwaye John Deruba, hivyo akampa kazi mchepuko huyo kutafuta muuaji ambaye walipanga kumlipa dola 7,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 16 za Kitanzania. Lakini pesa hizo wakazibadili na kununua dhahabu wakiwa na dhumuni la kuondoa ushahidi wa malipo ya fedha. Lakini mambo yaliharibika baada ya mchepuko huyo kwenda FBI kuripoti tukio hilo, kwani alidai Vareli Sinsanelli alikuwa na mpango wa kumuua binti wa mchepuko huyo ambaye alikuwa akinunuliwa zawadi ghali sana na baba yake. Hivyo Sinsanelli akamwona binti huyo kama uzibe, akawa na mpango wa siri wa kumuua pia ili abaki na baba yake John Deruba. Hivyo mume wa Sinsanelli na mchepuko wakaungana na FBI kutengeneza tukio la mauaji la uongo, ambapo Isaya mume wa Sinsanelli alilala kwenye gari kama ameuawa, kisha picha hizo zikapelekwa kwa mke wake ambaye alilia sana akijifanya na huzuni mume wake amekufa. Lakini cha ajabu ni kwamba hakushangaa kwa nini mume wake ameuawa. Lakini pia mchepuko wake ulienda nyumbani kwa Sinsanelli na kurekodi maongezi ambayo Sinsanelli alimtaka mwanaume huyo afute meseji zao ili wasijejulikana kama walikuwa na mpango huo. Baada ya kupata ushahidi wa kutosha, FBI wakamkamata Sinsanelli na kumfikisha mahakamani. Kwa kuwa mpango wa kumtafuta muuaji wala malipo ulikuwa haujafanyika bado, kesi ya kupanga mauaji ilifutwa. Lakini kwa kuwa Sinsanelli alitaka mchepuko wake kufuta ushahidi, akashtakiwa kwa kosa la kuharibu ushahidi, hivyo akahukumiwa miaka 4 jela. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.